Huh? Like what?
Like that's why he was.
Tupac got shot right here.
Yeah.
Oh my God. Can you imagine? I can see. Wow.
Najua na anafahamu fika kwamba macho na masikio ya Watanzania walio wengi sana leo yako kule kusini mwa Tanzania, kusini kabisa mwa nchi, pembezoni katika fukwe za bahari ya Hindi, Mtwara na Ngwanda sijaona, kwenye uwanja ambao unatarajia kumfanya kila mmoja apate burudani iliyoshiba kabisa na kutosheleza kwa shilingi 3,000 tu. Ibraah Homecoming ni bonge moja la event ambayo imeandaliwa na management ya Konde Music kwa ajili ya kumpeleka kijana wao nyumbani. Ibraah anasema baraka huwa zinaanzia nyumbani, hivyo basi ameamua kuandaa show kwa ajili ya kumruhusu kama alivyosema yeye mwenyewe, tangu aanze muziki hajawahi kufanya tamasha lolote kubwa kama analoenda kulifanya nyumbani. Hivyo anachowaahidi watu ni kusogea maeneo ya uwanja. Sawa, raia hawakusita, wakasogea ili kwenda kumpa support, na kweli watu wengi walisogea. Miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo wengi tulikuwa tunategemea na kutarajia kuona ni surprise zitakazokuwepo. Yes, miongoni mwa surprise ambayo tulishaambiwa mapema kabisa ni ya Brianna ambaye ni shemeji yake na Ibraah, mpenzi mpya wa Harmonize, ambaye wameonekana wakiwa Dubai wakila bata kwa pamoja. So wengi tulitarajia ama tulitegemea kuwaona wakizama au wakiingia pamoja na Ngwanda sijaona. Imekuwaje na nini surprise ambayo Harmonize ameamua kuidondosha kwa Ibraah mdogo wake kabisa? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi kabisa nikikujuza kinagaubaga na uhalisia wa show namna inavyoenda na kinachoendelea na Ngwanda sijaona muda huu. Jambo la msingi, kama bado hujawa mwanafamilia, basi bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe upande wako wa kulia, kisha gusa alama ya kengele. Hapo utakuwa miongoni mwa wajanja ambao tunaenda sambamba moja kwa moja punde tu video zetu zinapowekwa hewani. Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu kwenye mwendelezo wa habari za burudani. Ibraah Konde na huyu naye ni Makonde wa kule kule down Mtwara kabisa, maarufu kama Chinga, anajiita Chinga mwenyewe. Kwenye concert yake kumekuwa na listi kubwa sana ya wasanii ambao inafanya watu wengi wawiwe kwenda kushuhudia show hii. Listi ni kubwa sana, hususan ni kama Konde Music wote wametimba pale. Anjella ameingia na muonekano fulani ambao umewaacha hoi mashabiki pamoja na wanahabari wengi, kwa sababu miongoni mwa swali tulilomuuliza ni kwamba kwa nini ameamua kuingia na staili ile ya nywele. Kwanza kagonga bridge fulani hivi matata, lakini kwa anakopa upande fulani hivi wa kulia mwa upande wa kushoto mwa kichwa chake. Na the question was, kopa ni kwa ajili ya nani? Je, tuna shemeji mwingine yeyote? Jibu la Anjella limekuwa zuri sana kwamba ameweka alama ya kopa, ishara ya upendo, na ni kwa ajili ya mashabiki zake. Anaamini kwamba anaenda na Ngwanda sijaona kwa ajili ya kukutana ama kuonana na mashabiki wake, hivyo kuweka alama ya upendo kama ile ni sahihi kwa ajili yao. Ukikumbuka historia ya Anjella, of course, kama umepata fan ambaye anakuelewa, anakuzingatia na kukufuatilia no matter what's going on on your side, haijalishi ni kitu gani kinakutokea, basi Anjella ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kuwa proud sana na mashabiki wao, kwa sababu walimvumilia, hawakumkatia tamaa, lakini pia waliamini kwenye kitu ambacho anakitoa Anjella. So kama alivyosema yeye kwamba alama ya kopa ni kwa ajili ya mashabiki zake, ni jambo jema sana kutambua ni kwa namna gani walimpigania na kumpambania, lakini waliamini kipindi ambacho wengine hawaamini kitu alichonacho. Lakini pia kwa mwenyeji ambaye yeye ndiye ametukutanisha wote na Ngwanda sijaona, Ibraah amesema tu yeye kikubwa ni kwamba surprise ni nyingi, ana listi kubwa ya wasanii ambao yeye kwa upande wake Anaamini itamtosha, hivyo wananangwanda wazidi kumiminika katika uwanja na wazidi kusogea, kwa sababu kiingilio kimekuwa rafiki sana. Hakuna cha VIP, hakuna cha nini, yeyote utakayeingia, uwe na gari, uwe na ndege, uwe na nini, kiingilio ni ile ile shilingi 3,000. Unaenda kuenjoy muziki mzuri na show moja matata kabisa. Na hii ndo kitu ambayo inatupa nguvu zaidi kwamba huenda tukajaza zaidi Nangwanda Sijaona. Sasa speaking of the list of many artists ambao watavamia ama wameshaanza kulitafuna jukwaa la Ibraah Homecoming Nangwanda Sijaona, kuna H Baba tayari amesha wadia, lakini pia kuna Kili ameshafika, Chidi tayari yuko ndani, Country Wiz walishakuja mapema kabisa na kosta moja matata ambayo imebandikwa posta kibao zilizojaa bango la Ibraah Homecoming. Ni kosta moja matata ambayo tayari imeshaingia na kuwasili kwa ajili ya show tangu jana kabisa usiku. Watu walikuwa wameshatimba na tayari wamejiandaa kwa ajili ya show. Snura wameitwa ndani hapo na wasanii wengine kibao. Of course listi kama alivyosema Ibraah, listi yenyewe pia imeshiba kisawasawa, si listi ya kitoto kwa upande wa wasanii, lakini pia na watu maarufu. Kwa mfano kwenye upande wa host tayari Jonijo, huyu ni presenter kutoka E Media, yani hapa anazungumzia TVE, lakini pia anazungumzia EFM. Tayari ameshatimba naye na ndiye ambaye amepewa ruksa, tuseme yeye ndiye ambaye amepewa nguvu ya kumiliki sauti na kutuongoza kwa kila kitakachokuwa kikiendelea hapa Nangwanda Sijaona. Na miongoni mwa sponsors ambao officially tayari kabisa wameshawekwa wazi ni pamoja na Vunja Bei, tayari na ameshakuwa confirmed, lakini ETV ama TVE ambao ndio watarusha live moja kwa moja kwa wale ambao hawajabahatika kufika uwanjani. Ibraah pia ametuambia kwamba Jonijo naye yupo ndani, lakini pia Mwijaku tayari, special guest kuna Brianna TZ, shemeji mtu huyu, bado tuna official Nai anatimba, Dr. Kumbuka yupo, kuna Stan Bakora, H Baba kama nilivyokujulisha, Country Wiz na timu nzima ya Konde Music wapo ndani, Amber Lulu, Lina, Barnaba Classic pamoja na Dulla Makabila. Bonge moja la listi ni wasanii ambao wataivamia jukwaa, lakini na surprise nyingine za kutosha kama ambavyo amefanya Harmonize ambaye tunajua kabisa jana alikuwa huko Dubai kwa ajili ya show, lakini ameona isiwe kesi, si vibaya kama atatokea kwa ajili ya kumpa nguvu kijana wake, kwa ajili ya kumpa nguvu mtoto wake, kwa ajili ya kumpa nguvu firstborn wa Konde Music Worldwide. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, nikusihi tu kuwa jirani zaidi na YouTube channel yako ya Hatua TV na kwa kusubscribe kabisa pamoja na kuturn on notification kwa kugusa alama ya kengele ili usipitwe na matukio yote, maana kila litakalokuwa linaendelea hapa uwanjani nami nitakufikishia moja kwa moja, tutakujuza na hakikisha unapata habari moja kwa moja kama zilivyotufikia na kama tulivyozipata huku Mtwara. Mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa, usisahau kuacha comments katika kila video ambayo utaiona, usisahau kuacha comment katika kila video ambayo tutakupandishia. Kushare na ndugu jamaa na rafiki pia ni jambo jema. Mpaka muda na wakati mwingine, nikutakia ufuatiliaji na wanachama wema wa Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.